Na nikikurudisha kwenye weekend iliyopita, moja kati ya vitu ambavyo vilisikika ukivizungumza kwa ushupavu sana ilikuwa ni pamoja na hii ilikuwa ni bandage.
Rap,
Ukasema hii nifanye nini? Ilikuwaje kwanza?
Unajua pale huruhusiwi kuwa na mkasi. Alafu sasa ile nilivyokuwa nasema sijui nifanye nini, tayari wameirap ni kubwa. Sasa nikiivuta hivi itabidi nitoe yote. Alafu huku pia watapumzika. Ule utamu wa ngumi utaisha. Kwa hiyo sasa wakati najiuliza kichwani nikakuta nawaza kwa sauti. Kwa hiyo nakuta nawaza kwa sauti sijui nifanye nini. Kumbe najua nawaza, kumbe tayari nimeshatamka. Kwa hiyo ndio hivyo ilitokea.
Ulichokiona ukaenda ukareact.
Nikaikata tu haraka, nikaikata haraka haraka ili mechi iendelee. Unajua ukiwa ni referee ambaye mwenye elimu ambaye umeisomea, haitakiwi uwapumzishe mabondia ndani ya sekunde 10. Nukta 10 tu ndo mabondia wanatakiwa kupumzika, lakini wakipumzika zaidi na zaidi haileti tena ladha. Ndio maana unaona hata mtu akidondoka anahesabiwa mwisho nukta 8. Ikienda 9 ni bahati mbaya ulikuwa umeshasimama. Lakini 10 unamaliza pambano, mambo mengine yanaendelea. Kwa hiyo kupumzika ni sekunde 10. Sasa ukiangalia ile wrap ni ndefu. Kwa hiyo nikiitoa yote inabidi tuchukue sekunde zaidi ya 30 kui nani tena, ile bandage tena kuifunga tena kwenye gloves. Kwa hiyo nikawa najiuliza sasa kichwani, sasa niitoe nikate, nikikata nitaweza? Kwa hiyo nilikuwa najiuliza kwanza inakatika kwa mkono. Sasa sijui nifanye nini, nikaikata kakubali, ndo nikaikata nani haraka kazi kaendelea.
Baada ya kutoka ulipoisikia sauti yako, nini kilikujia kichwani mwako?
Nilikuja nijikuta nacheka. Kweli nilijikuta nacheka kwa sababu niliwaza kwa sauti. Nilikuwa nasikia watu wasema, "Mimi ninawaza kwa sauti." Kwa hiyo nikajikuta na mimi siku ile nimewaza kwa sauti.
Ilitokea tu.